Haleluya, tukuzwe Mungu Baba Mwenyezi. Umo ndani ya Radio Fortune Africa. Ya unatupata katika Facebook yetu, page yetu live, na inakuwa ni baraka sana. Pia unapoenda Google na Google tu Radio Fortune Africa unatupata katika njia iliyo bomba tena nzuri kabisa ya kupendeza. Pia ndani ya YouTube unapo Google tu ama unapo search Radio Fortune Africa ndani ya YouTube unatupata katika njia iliyo nzuri kabisa. Pia unaweza nipata katika Facebook yangu Mathew Ndeva kwa njia ya kupendeza tena nzuri ya kumpendeza Mungu. Umo ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wa Baba na fadhili zake zinatosha tena zinatubariki milele na milele. Leo tunataka tuongelee habari za neno la Mungu. Tunapofanya uperuzi wa Injili, uperuzi wa neno la Mungu, tunapoangalia maandiko, tunaposoma neno lake Mungu na kulifuatilia kwa kina na kwa ndani. Leo hii tunataka tuzungumzia habari za madhabahu, the altar. Jambo la kwanza, madhabahu yana nguvu. Maana tuna madhabahu mara mbili, madhabahu isiyokuwa ya Mungu na ya Mungu. Na yale yengine ambayo si ya Mungu yameiga vitu vinavyofanyika kwa madhabahu ya Mungu. So siku zote angalia jinsi unavyoenda kwa madhabahu. Ukoo wenyu ulikuwa na madhabahu, mojawapo pengine ya uchawi, washirikina, upombe na mambo mengine mabaya sana iliyoweza kudhamiri na kushika jamii yenyu, ya kwamba ukosefu wa kazi, waganga, ndio madhabahu pengine aliyokuwa ya watu wa kwenyu na ukoo. Na madhabahu yale ni mazito sana, yanavunjika tu wakati wewe utaama na kuyavunja na kuingia kwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu yana nguvu na uwezo. Jambo la kwanza, katika madhabahu ya Mungu panafanyika vitu kadha wa kadha. Tunakuwa na transfer ya madhabahu, ya kwamba ujapo katika madhabahu tunakuwa na vitu vinavyobaki madhabahuni na vile unavyotoka na kuenda navyo katika madhabahu. Siku zote ujapo madhabahuni ukiwa mgonjwa, wagonjwa yanabaki madhabahuni, uzima unaenda nao. Maana kunakuwa na change ya madhabahu, ya kwamba ujapo madhabahuni ukiwa wewe hauna kazi, utokapo madhabahuni unaenda ukiwa na kazi. Bwana anatenda makubwa. Ujapo madhabahuni ukiwa na umasikini umekuandama na laana na mikosi, uondokapo Bwana amefungua njia hizo. Hizo ndio nguvu za madhabahu. Madhabahu ujapo hauna kazi, jinsi nimesema unaipokea, maana hiyo inapatikana juu ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Jambo la kwanza uendapo madhabahu ni kumshukuru Mungu. Madhabahu ni kwa sababu ya shukurani, kumshukuru Mungu. Jambo la pili, madhabahu ni kwa sababu ya kumsifu Mungu. Sifa na utukufu zinapatikana juu ya madhabahu. Jambo la tatu, madhabahu ni kwa sababu ya kumtolea Mungu dhaka, sadaka na vitu anavyotoa. Unajua watu wanaenda kwa madhabahu mengine, wanatoa ng'ombe, wanatoa vitu vikubwa vikubwa, na wajapo kwa madhabahu ya Mungu wanakuja tu na madharau. Nataka nikwambie, usongapo kwa madhabahu ya Mungu, hapo ndipo ajira yako inalindwa. Madhabahu hulinda kazi yako, madhabahu hulinda watoto wako, madhabahu hulinda nyumba yako, madhabahu ndiye hulinda ndoa yako. Siku zote usongapo kwa madhabahu, fahamu jambo hili ya kwamba nguvu zilivyo juu ya madhabahu ndizo zinazoweza kulinda ndoa yako katika jina la Mungu wa Israeli. Jambo la nne, madhabahu ni mahali pa kumwabudu Mungu. Tunaenda madhabahuni kwa nini? Kumwabudu Muumba mbingu na nchi. Nafasi tulionayo nzuri ya kumwabudu Mungu inapatikana pale madhabahuni. Na jambo la nne na la mwisho ni kumwita Mungu. Tuendapo madhabahuni tumwite Mungu. Eliya alimwita Mungu baada ya wale waganga na washirikina wa Baali waliposhindwa. Eliya alipokuwa kwa madhabahu aliweka sadaka, akaunda madhabahu, mwishowe akaweka sadaka ya ndama mkubwa aliyonona, na mwishowe akamwita Mungu, na moto ukashuka ukateketeza sadaka, ukateketeza kuni, ukakausha maji mpaka na majivu na mawe yote yakaungua juu ya madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya kumwita Mungu na Mungu huitika katika madhabahu. Nasema hivi, madhabahu ni sehemu ya ushuhuda. Tujapo madhabahuni tunashuhudia, hatukuwa na kazi, Bwana ametupa kazi. Madhabahu ni sehemu ya ushuhuda ya kwamba sikuwa na ndoa, Bwana amenipa ndoa. Sikuwa ndani ya ndoa, nimepokea ndoa. Ndoa yangu ilikuwa na matatizo, Bwana ameitunza. Hayo ni kazi inayopatikana kwa madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya kutoa ushuhuda ya kwamba familia yangu inakuwa vizuri, ina manufaa, inaelekea vizuri, Bwana ameitunza. Ni kazi ya madhabahu. Madhabahu unapokuja pale unatangaza ushuhuda mkubwa. Nalikuwa mgonjwa, Bwana alinipona. Nalikuwa chini, Bwana aliniinua. Sehemu ya madhabahu ni sehemu ya kutoa ushuhuda.
Mkubwa jinsi Bwana ametenda. Na naamini katika sehemu hii ya somo la madhabahu umepokea baraka zako na nguvu za Mungu, ya kwamba madhabahu ni sehemu ya mabadiliko. Uendapo pale unapata mabadiliko. Ulikuja ukiwa chini, unaondoka ukiwa umeinuliwa. Ulikuja ukiwa mgonjwa, unatoka ukiwa umepona. Ya kwamba madhabahu ni sehemu ya mabadiliko. Tena madhabahu yana nguvu na nguvu za madhabahu zipo. Nasema Bwana akulinde katika madhabahu yake siku zote, utokapo uingiapo, uingiapo utokapo, patana na nguvu za madhabahu, ya kwamba mwaka huu wa 2025 neema ya madhabahu ya Mungu ikae juu yako, ushirikina na uganga na madhabahu ya wahasi ishindwe na damu ya Yesu kutawale. Asante. Hii ni Radio Fortune Africa na umekuwa katika kitengo kizuri kuyafahamu maandiko, na leo tulikuwa kwa somo la madhabahu, na naamini kwa nguvu za madhabahu utashinda popote uendapo. Bwana akuinue. Simama na kituo hiki kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM, na Bwana akubariki sana. Till number ya Radio Fortune Africa ni 4561468, 4561468. Na Bwana akutende mema, akubariki sana. Umekuwa nami katika kipindi kizuri sana, ni kwa neema tu, na naamini umebarikiwa. Niondokapo hapa naenda moja kwa moja kwa madhabahu ya Posta. Posta PAG iko mji mkuu wa Nairobi, iko pale Likoni Road, mita 50 kutoka Jogoo Road. Bwana akulinde sana, akubariki. Kuja tuabudu Bwana na kumtukuza katika madhabahu ya Posta. Asanteni na karibu. Kwa heri ya kuonana.